Asante, asante.
Yes, karibu na tujitakase mikono kwanza ili tuweze kuendelea tukiwa hatuna wasiwasi wote.
Ndio.
Haya, hivyo basi Bwana Hamisi, Hamisi ni nani? Aha, oh, toa basi. Utatoa tu hapa. Tuko huru kama kuna jambo unasema tu.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ni helmet ya kazi ya bodaboda.
Yeah, Kazi ya bodaboda.
Hamisi ni nani?
Hamisi ni mfanyabiashara wa bodaboda. Kazi yangu mimi ni kubeba watu,
Kubeba watu, kubeba abiria.
Kubeba abiria.
Kabla ya kazi hii ya bodaboda, Bwana Hamisi, kuna kazi nyingine uliwahi kufanya ama?
Ndio, niliwahi uza nguo, nikatoka kwa nguo nikaenda kwa kinyozi. Na kinyozi ndiyo kazi ambayo nilifanya sana, sababu nilifanya kwa muda wa miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Nguo uliuza miaka mingapi?
Nguo niliuza kama miezi 3 4 hivi.
Aha, kwa hivyo kwa nguo ulipitia tu.
Ni kama kupitia tu, lakini kwa kinyozi hiyo ndio professional yangu.
Okay. Alafu bodaboda umefanya kwa muda gani?
Miaka 2 na nusu.
Miaka 2 na nusu.
Kabisa.
Ni wakati gani utarudi kwenye kinyozi?
Hakuna wakati kama huu.
Hutarudi kwenye kinyozi.
Sitarudi kwa kinyozi.
Kwa hivyo Hamisi anasema kwamba kazi ya bodaboda ni nzuri kuliko ya kinyozi.
Sisemi ni nzuri kuliko ya kinyozi, lakini siwezi rudi kwa kinyozi kwa sababu ili nitoke kwa kinyozi nilikuwa na sababu.
Tueleze sababu ambazo zilikufanya utoke kwenye kinyozi, kwa sababu kuna wale ambao wangetaka kuanza kufanya kazi ya kinyozi. Viewers, welcome to Stupid Reality Show. In this show, we delve on what somebody is doing, how encouraging is it, what can he do differently, or what has he not been doing but now he's doing, so that the youth can be enlightened. Tunajaribu kuwanasihi wale vijana ili waweze kujua ni kazi gani wanaweza kufanya, ni kitu gani ambacho amekuwa akifanya na hakukifanya kwa njia nzuri, na sasa anakifanya kwa njia kipi, kwa njia gani, that is. Kwa hivyo Bwana Hamisi, kazi ya bodaboda huwezi ukatoka ukarudi kwenye kinyozi.
Siwezi.
Tueleze hayo kwa sauti kidogo.
Siwezi nikarudi kwa sababu hii. Kwanza kabisa, si wewe umewahi nyolewa?
Eh, nimenyolewa.
Umewahi nyolewa? Unanyolewa na pesa ngapi na inachukua muda gani?
Kuna wakati nanyolewa hata na shilingi 40, kuna kwingine nanyolewa na 200.
Kwa muda gani?
Mimi
Ili wewe uwe umenyolewa mpaka umemalizika, sasa unaruhusiwa kutoka kwa kinyozi. Unachukua kama dakika ngapi?
Yule kinyozi ambaye ni stadi kabisa, naona anachukua hata dakika 30.
Ah, basi hiyo ndio sababu mimi nilitoka kwa kinyozi nikaenda kwa pikipiki.
Aha.
Kwa muda wa dakika 30 kinyozi anaweza tengeneza shilingi 50, si ndio?
Yes, kwa kweli.
Lakini kwa mwana bodaboda kwa dakika 30 anaweza kuwa ameenda Nairobi na amerudi ametengeneza 800 ama 1,000. Tofauti umeiona hapo?
Nimeona, lakini si kuna wakati tunaona bodaboda wanakaa hapo watu karibu 50 wameketi tu, hakuna kile wanachokifanya.
Ukweli, lakini wakati atatoka hapo akirudi si sawa na yule ambaye ananyoa. Ninakuhakikishia hivi, kwenda Rongai na kurudi na pikipiki ni 10 minutes ama 15 minutes.
Kwenda na kurudi 10 minutes.
Naweza kupeleka na dakika 7 na nikurudishe na dakika 7. 15 minutes nitakuwa nimetengeneza 300 na nirudi tena nikae.
Kwa hivyo wewe una pikipiki yako ama umepewa pikipiki na mtu fulani?
Pikipiki ni yangu.
Kuna wale ambao wanachukua pikipiki kutoka kwa mtu, wanaendesha, wanatumia, wanarejesha baadaye.
Ndio.
Hao ni nasikia wanalipa kama shilingi 300 kwa siku ama 400.
300, 400, 350 hapo.
Sasa wewe kutoka tu dakika 15 umetengeneza shilingi 300.
300.
Kwa hivyo ushatengeneza pesa za mwenye pikipiki kama ilikuwa ni kwamba umeajiriwa, yaani umechukua pikipiki ya mwingine.
Nimeajiriwa. Ndio maana Yeah.
Aha.
Ndio maana nimekwambia muda unaotumia kutengeneza 50 kwa pikipiki ni tofauti sana na muda unaotumia Tengeneza 50 kwa kinyozi. Kuna tofauti kubwa sana, na hiyo ndio kitu ilinifanya mimi nitoke kwa kinyozi niende kwa pikipiki. Sababu ndio unaweza kaa, lakini wakati utaondoka unatengeneza pesa nyingi kwa muda kidogo. Na bado nilikuwa nimenyoa sana kwa muda wa miaka 10, ilifikia mahali nilikuwa hiyo kazi ni kama imenichosha. So sikuwa nafurahia kile kitu ambacho ninafanya. Na ni makosa sana kutofurahia kazi ambayo unaifanya.
Kwa sauti, jambo hilo vijana watataka kusikia.
Basi.
Ni makosa sana
Ni makosa sana kutofurahia kazi ambayo unaifanya, kwa sababu hata itakuletea madhara kwa mwili wako. Kwa sababu kila ukiamka, badala ya kufurahia kwenda kazini, wewe ni kama ugonjwa.
Ni kama ugonjwa.
Ni kama ugonjwa.
Huhisi vizuri.
Huhisi vizuri. Hufurahii kufanya ile kazi unayopaswa kufanya. Na ni vibaya sana, once umeona uko na hiyo hali, afadhali ujitoe.
Once umeona uko katika hali ya kutoridhika na kazi yako, toka.
Enda kwa kazi nyingine. Hivyo ndivyo mimi.
Swadakta Bwana Hamisi.
Asante.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kilifi.
Kilifi.
Kilifi County.
Ukafika Kajiado.
Nikafika Kajiado.
Vipi?
Nilikuja Kajiado na aliyenifikisha Kajiado kwa mara ya kwanza ni mjomba wangu ama anko yangu. Alikuwa anaishi hapa Kibera.
Anko wako alikuwa anaishi Kibera?
Kibera. Yeye ndiye, wakati nilikuwa nyumbani sikuwa na kazi, nikampigia simu, nikamuelezea shida zangu, akaniambia, "We."
Hapo umemaliza, umeacha shule, umemaliza shule?
Nimemaliza. Akaniambia, "Wewe, kuja tuone vile tutafanya." Nilipofika Kajiado alikuwa na biashara ya nguo, akaniambia, "Sasa wewe utakuwa unasimama hapa, kuuzauza hizi manguo, tuone biashara vile ita."
Walikuwa na kazi ya kuuza nguo.
Ya kuuza nguo za mitumba.
Hapa umetoka shule, ulifika kiwango gani?
Shule ni darasa la 8.
Darasa la 8. Aha. Sasa unataka kazi, anko anasema njoo.
Njoo.
Ukapata kazi.
Nikapata kazi.
Ukaanza kazi.
Nikaanza kazi ya kuuza nguo sasa. Za mitumba.
Alafu baada ya kuuza nguo uliacha hivyo ama uliendelea kuuza nguo na
Baada ya kuanza kuuza nguo kwa muda fulani, nikaona kazi ya nguo hairidhishi, haina kipato kizuri. Kwa sababu ukweli kuuza nguo haikuwa kazi nzuri. Unaweza shinda ukute umeuza nguo moja ama hujauza.
Kwa siku umeuza nguo moja?
Umeuza nguo moja ama hujauza.
Nguo ya kama shilingi ngapi?
Hata kama ni ya 500, sio yote yako. Si hapo kuna
ya mjomba sasa.
Sasa. Hivyo kitu kama hii. Sasa nikaona hii, badala ya kukaa tu hivi ni kama kupoteza wakati. Sababu ukikaa hivyo, ukifika jioni labda umeuza faida 100, ama pengine hujauza. Sasa hiyo ni kama hasara. Nikaona sitawacha, lakini hizi nguo bado nitaongezea kazi ingine ndani yake.
Katika sasa kazi yake mjomba.
Ya. Nasema nikipata mashini ya kunyoa, nitaweka kinyozi kwa hii nguo, niziweke pande hii, pande hii niweke kinyozi. Na hilo wazo nikangojea anko yangu alipokuja, nikampatia hilo wazo, nikamwambia, "Mi nimeona hapa hii area vile nimeangalia, kinyozi ni moja. Na wakati amefunga watu wanahangaika sana."
Wakati huu unajua namna ya kunyoa ama?
Sijui, sijawahi nyoa. Sijawahi nyoa. Lakini nikasema, okay, kitu kizuri na mimi, mi hujiamini kwa chochote kile, hata kwa pikipiki. Nikiingia kwa pikipiki sikuwa najua kuendesha, lakini nilienda. Sasa wakati nilikuwa niko na hiyo idea, hilo wazo la kusema nataka kuanzisha kinyozi, nikaja nikamuelezea mjomba wangu, nikamwambia kwamba unaonaje hapa nianzishe kinyozi, japo sina.
Hapo sasa ushajua utapata pesa za mashine wapi?
Sijajua, lakini nimempatia hilo wazo. Wakati nilimpatia hilo wazo, akanielezea kwamba hata kwa nyumba yangu niko na mashine mbili ziko huko za kunyoa.
Hukuwa unajua?
Sikuwa najua.
Mnaishi na mjomba wakati huu ama anaishi?
Yeye yuko Kibera, mimi niko Kajiado. Yeye alikuwa anakuja tu. Nikamwelezea, akaniambia, "Haya, Mimi kwa nyumba niko na mashini mbili za kinyozi zimelala tu. Nikamwambia, si uniletee.
Hamisi akaanza kazi ya kinyozi.
Ikaanzia hapo.
Ambapo ulichukua miaka 10.
Baada ya kuanzisha, ngoja, wakati nilimwambia kwamba nataka kuanzisha kinyozi, si aliniambia niko na mashine, nikamwambia niletee, na kweli akaniletea, lakini sina kioo, sina kiti, sina chochote cha kinyozi. Sasa mimi nikachukua kioo ile yenye mtu akiingia kwa duka ya nguo anavaa anajiangalia, nikaitumia, nikaichukua nikaitumia kama kinyozi. Nikachukua kiti ama ile meza yenye watu wanatumia kupiga pasi nayo, nikaitengeneza kiti ikawa kiti. Sasa kinyozi yangu ikaanzia hapo.
Kaanza kazi ya kinyozi.
Ikaanza hapo. Kawa nimepata kiti, nimepata na kioo na niko na mashine. Nikaanzia hapo. Hiyo ni mwaka wa 2008 mwezi wa 4. Kinyozi ikaanzia hapo.
Ukaendelea na kinyozi kwa miaka 10.
Kwa miaka 10 mpaka mwaka wa 2017. Nikawachana na kinyozi.
Ulipokuwa ukiachana na mambo ya kinyozi, ulikuwa tayari kuingia katika kazi ya pikipiki?
Tayari nilikuwa nimepanga, nimeshanunua tayari, nilikuwa nimesave, nimeshanunua tayari pikipiki.
Umenunua pikipiki kutokana na kinyozi.
Eh, second.
Kazi hii ambayo ilikuwa huipendi sana, ulimanage namna gani kununua pikipiki kwa kutumia kinyozi?
Kusave.
Ulisave.
Nafanya kazi, unaweka kidogo, unatumia kidogo. Weka kidogo, tumia kidogo.
Njia gani ya uwekezaji?
Mimi hata nilikuwa naweka kwa, nilikuwa na M-Pesa na bado nilikuwa na account kidogo.
Ulikuwa na account pahali?
Eh. Najisevia kidogo, narusha kwa M-Pesa ama niende nirushe bank. Hivyo hivyo, wakati nilifikisha 50,000 nikatafuta kapikipiki mzee.
Aha, ulianza na pikipiki mzee.
Second hand ya nikanunua.
Lakini ambayo inaenda vizuri, haina shida yoyote.
Inaenda, haina shida, inaenda. Haina shida, inaenda vizuri. Nikanunua, hapo ndipo nilianzia kazi ya bodaboda.
Aha. Sasa umenunua, Hamisi amenunua pikipiki. Hamisi akaacha tu mambo ya kinyozi hivi na kuingia pikipiki.
Sikuacha hivyo, sababu nilichukua karibu miezi 3 nikiwa ni kama nafanya zote mbili.
Okay.
Nakuja kwa kinyozi kidogo, alafu naenda kwa pikipiki, kwa sababu huwezi toka tu hop ukiingia kwa hii Na inaweza kuwa na impact mbaya, inaweza backfire.
Uingie kule.
Sasa nilikuwa ninaenda huku kidogo, narudi huku kidogo, mpaka wakati
Una balance balance kidogo, unaweka kwenye mizani.
Mpaka wakati huku utaona umekita mizizi kabisa, ndio utatoka, utashift sasa uingie kwa. Hivyo ndivyo nilifanya, kwa kinyozi kidogo, pikipiki kidogo, kinyozi kidogo. Wakati niliona pikipiki sasa inaweza nipatia kakitu, inaweza nilipia nyumba, chakula, sasa ndio nikashift rasmi kuingia kwa pikipiki.
Ukaingia sasa kwa pikipiki.
Kabisa.
Siku nzuri sana ya mtu wa pikipiki, Bwana Hamisi. Unaweza toka na kama pesa ngapi? Siku nzuri kabisa.
Siku nzuri unaweza toka na kama 1,500.
1,500.
Kuanzia 1,000 mpaka 1,500. Huwezi kosa.
Kwa hivyo ni kama mtu wa pikipiki ni kama anapata 45 30,000 per month.
Around 40, from 35 to 40.
Aha.
Around 40.
Okay. Familia, Bwana Hamisi, wako hapa?
Familia niko nayo hapa.
Wanafanya.
Niko na mke na watoto wawili vijana.
Unawasitiri na kazi ya pikipiki?
Kabisa.
Hakuna kingine wanachofanya?
Mama Mama bado ana kazi yake, mama ni saluni.
Housewife? Oh, mama ni saluni. Aha.
Kutoka nikienda kwa pikipiki na yeye anatoka anaenda kwa kazi yake.
Aha.
Tena tunarudi jioni akiwa na kidogo na mimi kidogo, maisha inaendelea.
Sawa sawa.
Ndio.
Katika pitapita zako za kutafuta kazi, Bwana Hamisi, hapa Nairobi, unajua Nairobi ni mji ambao una mambo.
Ndio.
Kuna yale ambayo uliyashuhudia ambayo unaweza ukakumbuka ukasema kweli hili lilikuwa ni tendo la kukumbukwa?
Ndio. Kuna wakati ambapo nilikutana na kijana tu rika yangu, Na aliweza kunielezea kwamba anatafuta mtu wa kazi. Anatafuta kijana wa kazi, kwa sababu yule kijana alikuwa kwa hiyo kampuni alienda nyumbani. Hiyo ilikuwa mwaka wa 2007. Alipoenda nyumbani, vita ilipoanza, alikuwa nyumbani Eldoret na hakuweza kurudi Nairobi. Sasa nafasi yake ilikuwa inatafutiwa mwingine.
Ilikuwa wazi. Wakati huo huna kazi?
Wakati huo ndio ninaanzisha kinyozi, sasa haijaleta vizuri. Sasa nilikuwa ni kama tu siko stable.
Ilikuwa mkembe mkembe.
Hivyo. Sasa alipokuja kwangu, simjui, lakini alipokuja kwangu akanielezea kwamba kuna nafasi ya kazi, mwenyewe alienda nyumbani na kuna vita, hawezi rudi, kwa hivyo tunatafuta mtu. Nikamwambia mimi niko. Akaniambia, "Basi kama uko wewe, twende, lakini kabla twende, uwe na good conduct, uwe na passport size, picha ya passport na shilingi kama 800 hivi." Nikamwambia ni sawa, hata sikuwa na hiyo pesa, nikakopa.
Ukakopa shilingi 800.
Tukaanza naye safari mpaka Nairobi, mpaka Westlands. Lakini vile tulifika Westlands, kumbe huyu hakuwa mtu mzuri. Alikuwa con. Kufika Westlands, akaanza kunizungusha, kuingia jumba hili kutoka, kuingia hii kutoka, mara anaenda kupiga passport, mara mwisho wake nikiwa nimemaliza hiyo pesa yangu yote, alienda, aliingia mlango akatokea mlango mwingine.
Umempa pesa?
Nimempa pesa.
800.
Anishughulikie, good conduct, passport size, hizo zote. Wakati aliona nimempatia hizo pesa zangu zote, aliingia na mlango huu, kumbe kuna mlango mwingine mbele. Aliingia na mbele akatoka na nyuma. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu, sijamuona tena.
Jamaa akatokomea.
Kabisa.
Kwa hivyo Nairobi kuna majambo.
Nairobi kuna mambo bwana. Ukija Nairobi, kwanza uliza.
Lakini tunaona mtazamo mzuri kwamba kijana ambaye anataka kufanya kazi yake vizuri, ni lazima ajizatiti katika kazi anayoifanya. Iwapo umechoshwa na kazi fulani, usikae pale kwamba kila asubuhi unarauka lakini hupendi.
Na hupendi kile unafanya.
Okay.
Usikae hapo. Na si kwamba uache kazi.
Usiache.
Usiache kazi, lakini sasa jaribu kuona nitafanyaje ndio nitoke kwa hii kazi niende kwa ile kazi ninapenda.
Alafu pia uwekeze.
Uwekeze. Uwekeze kwa sababu huwezi toka tu uende kwingine, hapana. Kama uko
Hamisi, kwa miaka 2 inayokuja, Hamisi atakuwa wapi?
Hamisi atakuwa mbali. Niko na mipango mizuri mbele yake, mbele yangu. Niko na mipango iko kwa akili yangu. Sitasema sasa, lakini nitakuwa,
Naona tutaanza kukuita Hamisi wa Uber.
Sisemi sasa, lakini wacha wakati wenyewe utasema.
Asante sana Bwana Hamisi. Ndio. Viewers, we have realized that you can do wonders with a good plan, ukiwekeza vizuri na kazi unapoona inakuchosha, toka kwenye kazi, anza kazi nyingine na utakuwa unafanya kazi ambayo unafurahia. And viewers, that is the stupid reality. Asanteni sana. Asante Bwana Hamisi kwa kuja. Sasa
Okay, okay.
Sawa bwana. Kumbuka social distancing.
Ndio.
Nashukuru Bwana Hamisi.
Asante, asante.
Hukutuambia Hamisi nani? Majina kamili.
Naitwa Hamis Ibra Matano.
Ibra Matano Hamis.
Hamis.
Asante. Kutoka Kilifi.
Kilifi County.
Asante Bwana Hamisi.
Asante, asante.
Yes, karibu na tujitakase mikono kwanza.
Ndio.
Ili tuweze kuendelea tukiwa hatuna wasiwasi wowote. Haya, hivyo basi Bwana Hamisi, Hamisi ni nani? Aha, oh, toa basi. Utatoa tu hapa. Tuko huru. Kama kuna jambo unasema tu.
Ndio.
Sasa hii ni helmet ya kazi ya bodaboda.
Kazi ya bodaboda.
Hamisi ni nani?
Hamisi ni mfanyibiashara wa bodaboda. Kazi yangu mimi ni kubeba watu.
Kubeba watu, kubeba abiria.
Kubeba abiria.
Kabla ya kazi hii ya bodaboda, Bwana Hamisi, kuna kazi nyingine uliwahi kufanya ama?
Ndio. Niliwahi uza nguo.
Nikatoka kwa nguo nikaenda kwa kinyozi. Na kinyozi ndiyo kazi ambayo nilifanya sana, sababu nilifanya kwa muda wa miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Nguo uliuza miaka mingapi?
Nguo niliuza kama miezi 3, 4 hivi.
Aha, kwa hivyo kwa nguo ulipitia tu.
Ni kama kupitia tu, lakini kwa kinyozi hiyo ndio professional yangu.
Okay. Alafu bodaboda umefanya kwa muda gani?
Miaka 2 na nusu.
Miaka 2 na nusu.
Kabisa.
Ni wakati gani utarudi kwenye kinyozi?
Hakuna wakati kama huo.
Hutarudi kwenye kinyozi?
Sitarudi kwa kinyozi.
Kwa hivyo Hamisi anasema kwamba kazi ya bodaboda ni nzuri kuliko ya kinyozi.
Sisemi ni nzuri kuliko ya kinyozi. Lakini siwezi rudi kwa kinyozi kwa sababu ili nitoke kwa kinyozi nilikuwa na sababu.
Tueleze sababu ambazo zilikufanya utoke kwenye kinyozi, kwa sababu kuna wale ambao wangetaka kuanza kufanya kazi ya kinyozi. Viewers, welcome to Stupid Reality Show. In this show, we delve on what somebody is doing, how encouraging is it, what can he do differently, or what has he not been doing but now he's doing, so that the youth can be enlightened. Tunajaribu kuwanasihi wale vijana ili waweze kujua ni kazi gani wanaweza kufanya, ni kitu gani ambacho amekuwa akifanya na hakukifanya kwa njia nzuri, na sasa anakifanya kwa njia kipi? Kwa njia gani, that is. Kwa hivyo Bwana Hamisi, kazi ya bodaboda huwezi ukatoka ukarudi kwenye kinyozi.
Siwezi.
Tueleze hayo kwa sauti kidogo.
Siwezi nikarudi kwa sababu hii. Kwanza kabisa, si wewe umewahi nyolewa?
Eh, nimenyolewa.
Umewahi nyolewa? Unanyolewa na pesa ngapi na inachukua muda gani?
Kuna wakati nanyolewa hata na shilingi 40, kuna kwingine nanyolewa na 200.
Kwa muda gani?
Mimi
Ili wewe uwe umenyolewa mpaka umemalizika, sasa unaruhusiwa kutoka kwa kinyozi. Unachukua kama dakika ngapi?
Yule kinyozi ambaye ni stadi kabisa, naona anachukua hata dakika 30.
Basi. Hiyo ndio sababu mimi nilitoka kwa kinyozi nikaenda kwa pikipiki. Kwa muda wa dakika 30 kinyozi anaweza tengeneza shilingi 50, si ndio?
Yes, kwa kweli.
Lakini kwa mwana bodaboda kwa dakika 30 anaweza kuwa ameenda Nairobi na amerudi ametengeneza 800 ama 1000. Tofauti umeiona hapo?
Nimeona, lakini si kuna wakati tunaona bodaboda wanakaa hapo watu karibu 50 wameketi tu, hakuna kile wanachokifanya.
Ukweli, lakini wakati atatoka hapo akirudi si sawa na yule ambaye ananyoa. Ninakuhakikishia hivi, kwenda Rongai na kurudi na pikipiki ni 10 minutes ama 15 Naweza kupeleka na dakika 7 na nikurudishe na dakika 7.
Kwenda na kurudi 10 minutes.
15 minutes nitakuwa nimetengeneza 300 na nirudi tena nikae.
Kwa hivyo wewe una pikipiki yako ama umepewa pikipiki na mtu fulani?
Pikipiki ni yangu.
Kuna wale ambao wanachukua pikipiki kutoka kwa mtu, wanaendesha, wanatumia, wanarejesha baadaye. Hao ni nasikia wanalipa kama shilingi 300 kwa siku ama 400.
300, 400, 350 hapo.
Sasa wewe kutoka tu dakika 15 umetengeneza shilingi 300.
300.
Kwa hivyo ushatengeneza pesa za mwenye pikipiki kama ilikuwa ni kwamba Umeajiriwa.
Nimeajiriwa.
Yaani umechukua pikipiki ya mwingine.
Ndio maana Yeah. Ndio maana nimekwambia muda unaotumia kutengeneza 50 kwa pikipiki ni tofauti sana na muda unaotumia kutengeneza 50 kwa kinyozi. Kuna tofauti kubwa sana, na hiyo ndio kitu ilinifanya mimi nitoke kwa kinyozi niende kwa pikipiki. Sababu ndio unaweza kaa, lakini wakati utaondoka unatengeneza pesa nyingi kwa muda kidogo. Na bado nilikuwa nimenyoa sana kwa muda wa miaka 10, ilifikia mahali nilikuwa hiyo kazi ni kama imenichosha. So sikuwa nafurahia kile kitu ambacho ninafanya. Na ni makosa sana kutofurahia kazi ambayo unaifanya.
Kwa sauti, japo hilo vijana watataka kusikia.
Basi.
Ni makosa sana
Ni makosa sana kutofurahia kazi ambayo unaifanya, kwa sababu hata itakuletea madhara kwa mwili wako. Kwa sababu kila ukiamka, badala ya kufurahia kwenda kazini, wewe ni kama Ni kama ugonjwa.
Ni kama ugonjwa.
Ni kama ugonjwa.
Kuhisi vizuri.
Kuhisi vizuri. Hufurahii kufanya ile kazi unayopaswa kufanya. Na ni vibaya sana once umeona uko na hiyo hali, afadhali ujitoe.
Once umeona uko katika hali ya kutoridhika na kazi yako, toka.
Na kile unachofanya, toka. Enda kwa kazi nyingine. Hivyo ndivyo mimi.
Swadakta Bwana Hamisi.
Asante.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kilifi.
Kilifi.
Kilifi County.
Ukafika Kajiado.
Nikafika Kajiado.
Vipi?
Nilikuja Kajiado na aliyenifikisha Kajiado kwa mara ya kwanza ni mjomba wangu ama anko yangu. Alikuwa anaishi hapa Kibera.
Anko wako alikuwa anaishi Kibera.
Kibera. Yeye ndiye wakati nilikuwa nyumbani sikuwa na kazi, nikampigia simu, nikamuelezea shida zangu, akaniambia we.
Hapo umemaliza, umeacha shule, umemaliza shule.
Nimemaliza. Akaniambia wewe, kuja tuone vile tutafanya. Nilipofika Kajiado alikuwa na biashara ya nguo, akaniambia sasa wewe utakuwa unasimama hapa kuuzauza hizi manguo tuone biashara vile ita.
Walikuwa na kazi ya kuuza nguo.
Alikuwa na duka ya kuuza nguo za mitumba.
Hapa umetoka shule, ulifika kiwango gani?
Shule ni darasa la 8.
Darasa la 8. Aha. Sasa unataka kazi, anko anasema njoo.
Njoo.
Ukapata kazi.
Ukapata kazi.
Ukaanza kazi.
Kaanza kazi ya kuuza nguo sasa.
Aha.
Za mitumba.
Alafu baada ya kuuza nguo uliacha hivyo ama uliendelea kuuza nguo na mjomba?
Baada ya kuanza kuuza nguo kwa muda fulani, nikaona kazi ya nguo hairidhishi, haina kipato kizuri. Kwa sababu ukweli kuuza nguo haikuwa kazi nzuri. Unaweza shinda ukute umeuza nguo moja ama hujauza.
Kwa siku umeuza nguo moja.
Kwa siku umeuza nguo moja ama hujauza kabisa.
Nguo ya kama shilingi ngapi?
Hata kama ni ya 500, sio yote yako. Si hapo kuna
Aha. Ya mjomba sasa.
sasa hivyo kitu kama hii. Sasa nikaona hii badala ya kukaa tu hivi ni kama kupoteza wakati, sababu ukikaa hivyo ukifika jioni labda umeuza faida 100 ama pengine hujauza. Sasa hiyo ni kama hasara. Nikaona sitawacha, lakini hizi nguo bado nitaongezea kazi nyingine ndani yake.
Katika sasa kazi yake mjomba.
Ya. Nasema nikipata mashini ya kunyoa nitaweka kinyozi kwa hii nguo, niziweke pande hii, pande hii niweke kinyozi. Na hilo wazo nikangojea anko yangu alipokuja, nikampatia hilo wazo, nikamwambia mi nimeona hapa hii area vile nimeangalia kinyozi ni moja, na wakati amefunga watu wanahangaika sana.
Wakati huu unajua namna ya kunyoa ama?
Sijui, sijawahi nyoa, sijawahi nyoa. Lakini nikasema okay, kitu kizuri na mimi hujiamini kwa chochote kile, hata kwa pikipiki. Nikiingia kwa pikipiki sikuwa najua kuendesha, lakini nilienda. Sasa wakati nilikuwa niko na hiyo idea, hilo wazo la kusema nataka kuanzisha kinyozi, nikaja nikamuelezea mjomba wangu, nikamwambia kwamba unaonaje hapa nianzishe kinyozi, japo sina.
Hapo sasa ushajua utapata pesa za mashine wapi?
Sijajua, lakini nimempatia hilo wazo.
Aha.
Wakati nilimpatia hilo wazo akanielezea kwamba hata kwa nyumba yangu niko na mashini mbili ziko huko za kunyoa.
Hukuwa unajua?
Sikuwa najua, lakini
Mnaishi na mjomba wakati huu ama anaishi
yeye yuko Kibera, mimi niko Kajiado. Yeye alikuwa anakuja tu.
Aha. Aha.
Nikamwelezea, akaniambia haya, mimi kwa nyumba niko na mashini mbili za kinyozi zimelala tu. Nikamwambia si uniletee.
Hamisi akaanza kazi ya kinyozi ambapo ulichukua miaka 10.
Akaniletea. Ikaanzia hapo. Baada ya kuanzisha, ngoja, wakati nilimwambia kwamba nataka kuanzisha kinyozi, aliniambia niko na mashine, nikamwambia niletee, na kweli akaniletea, lakini sina kioo, sina kiti, sina chochote cha kinyozi. Sasa mimi nikachukua kioo ile yenye mtu akiingia kwa duka ya nguo anavaa anajiangalia, nikaitumia, nikaichukua nikaitumia kama kinyozi.
Aha. Aha.
Nikachukua kiti Ama ile meza yenye watu wanatumia kupiga pasi nayo, nikaitengeneza kiti ikawa fiti. Sasa kinyozi yangu ikaanzia hapo.
Ukaanza kazi ya kinyozi.
Ikaanza hapo. Ikawa nimepata kiti, nimepata na kioo na niko na mashine. Nikaanzia hapo. Hiyo ni mwaka wa 2008 mwezi wa 4. Kinyozi ikaanzia hapo.
Ukaendelea na kinyozi kwa miaka 10.
Kwa miaka 10 mpaka mwaka wa 2017. Nikawachana na kinyozi.
Ulipokuwa ukiachana na mambo ya kinyozi, ulikuwa tayari kuingia katika kazi ya pikipiki?
Tayari nilikuwa nimepanga, nimeshanunua tayari, nilikuwa nimesave, nimeshanunua tayari pikipiki.
Umenunua pikipiki kutokana na kinyozi.
Eh, second.
Kazi hii ambayo ilikuwa huipendi sana, ulimanage namna gani kununua pikipiki kwa kutumia kinyozi?
Kusave.
Ulisave.
Fanya kazi, unaweka kidogo, unatumia kidogo. Weka kidogo, tumia kidogo.
Njia gani ya uwekezaji?
Mimi hata nilikuwa naweka kwa, nilikuwa na M-Pesa na bado nilikuwa na account kidogo.
Ulikuwa na account pahali?
Eh. Najisevia kidogo, narusha kwa M-Pesa ama niende nirushe bank. Hivyo hivyo, wakati nilifikisha 50,000 nikatafuta kapikipiki mzee.
Aha, ulianza na pikipiki mzee.
Second hand, ya, nikanunua.
Lakini ambayo inaenda vizuri, haina shida yoyote.
Inaenda, haina shida, inaenda. Haina shida, inaenda vizuri. Nikanunua, hapo ndipo nilianzia kazi ya bodaboda.
Aha. Sasa umenunua, Hamisi amenunua pikipiki. Hamisi akaacha tu mambo ya kinyozi hivi na kuingia pikipiki.
Sikuacha hivyo, sababu nilichukua karibu miezi 3. Nikiwa ni kama nafanya zote mbili.
Okay.
Nakuja kwa kinyozi kidogo, alafu naenda kwa pikipiki, kwa sababu huwezi toka tu hop ukiingia kwa hii Na inaweza kuwa na impact mbaya.
Uingie kule.
Inaweza backfire. Sasa nilikuwa ninaenda huku kidogo, narudi huku kidogo, mpaka wakati ya, Mpaka wakati huku utaona umekita mizizi kabisa, ndio utatoka, utashift sasa uingie kwa.
Una balance, balance kidogo, unaweka kwenye mizani.
Hivyo ndivyo nilifanya. Kwa kinyozi kidogo, pikipiki kidogo, kinyozi kidogo. Wakati niliona pikipiki sasa inaweza nipatia kakitu, inaweza lipia nyumba, chakula, sasa ndio nikashift rasmi kuingia kwa pikipiki.
Ukaingia sasa kwa pikipiki.
Kabisa.
Siku nzuri sana ya mtu wa pikipiki, Bwana Hamisi. Unaweza toka na kama pesa ngapi? Siku nzuri kabisa.
Siku nzuri unaweza toka na kama 1,500.
1,500.
Kuanzia 1,000 mpaka 1,500. Huwezi kosa.
Kwa hivyo ni kama mtu wa pikipiki ni kama anapata 45, 30,000 per month.
Around 40, from 35 to 40.
Aha.
Around 40.
Okay. Familia, Bwana Hamisi, wako hapa?
Familia niko nayo hapa.
Wanafanya?
Niko na mke na watoto wawili vijana.
Oh. Aha, unawasitiri na kazi ya pikipiki?
Kabisa.
Hakuna kingine wanachofanya?
Mama, Mama bado ana kazi yake, mama ni saluni.
Housewife? Oh, mama ni saluni. Aha.
Kutoka nikienda kwa pikipiki na yeye anatoka anaenda kwa kazi yake.
Aha.
Tena tunarudi jioni akiwa na kidogo na mimi kidogo. Maisha inaendelea.
Sawa sawa.
Ndio.
Katika pitapita zako za kutafuta kazi, Bwana Hamisi, hapa Nairobi, unajua Nairobi ni mji ambao una mambo.
Ndio.
Kuna yale ambayo uliyashuhudia ambayo unaweza ukakumbuka ukasema kweli hili lilikuwa ni tendo la kukumbukwa?
Ndio. Kuna wakati ambapo nilikutana na kijana tu rika yangu, na aliweza kunielezea kwamba anatafuta mtu wa kazi.
Aha.
Anatafuta kijana wa kazi, kwa sababu yule kijana alikuwa kwa hiyo kampuni, alienda nyumbani. Hiyo ilikuwa mwaka wa 2007. Alipoenda nyumbani, vita ilipoanza, alikuwa nyumbani Eldoret na hakuweza kurudi Nairobi. Sasa nafasi yake ilikuwa inatafutiwa mwingine.
Ilikuwa wazi. Wakati huo huna kazi?
Wakati huo ndio ninaanzisha kinyozi, sasa haijaleta vizuri.
Aha.
Sasa nilikuwa ni kama tu siko stable.
Ilikuwa mkembe mkembe.
Hivyo. Sasa alipokuja kwangu, simjui, lakini alipokuja kwangu akanielezea kwamba kuna nafasi ya kazi, mwenyewe alienda nyumbani na kuna vita, hawezi rudi, kwa hivyo tunatafuta mtu. Nikamwambia mimi niko. Akaniambia basi kama uko wewe twende.
Lakini kabla tuende, uwe na good conduct, uwe na passport size, picha ya passport na shilingi kama 800 hivi. Nikamwambia ni sawa, hata sikuwa na hiyo pesa nikakopa.
Ukakopa shilingi 800.
Tukaanza naye safari mpaka Nairobi, mpaka Westlands. Lakini vile tulifika Westlands, kumbe huyu hakuwa mtu mzuri. Alikuwa con. Kufika Westlands, akaanza kunizungusha, kuingia jumba hili kutoka, kuingia hii kutoka, mara anaenda kupiga passport, mara mwisho wake nikiwa nimemaliza hiyo pesa yangu yote, alienda, aliingia mlango huo, akatokea mlango mwingine.
Umempa pesa?
Nimempa pesa, anishughulikie good conduct, passport size, hizo zote.
800.
Wakati aliona nimempatia hizo pesa zangu zote, aliingia na mlango huu, kumbe kuna mlango mwingine mbele. Aliingia na mbele, akatoka na nyuma. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu, sijamuona tena.
Jamaa akatokomea.
Kabisa.
Kwa hivyo Nairobi kuna majambo.
Nairobi kuna mambo bwana. Ukija Nairobi, kwanza uliza.
Lakini tunaona mtazamo mzuri kwamba kijana ambaye anataka kufanya kazi yake vizuri, ni lazima ajizatiti katika kazi anayoifanya. Iwapo umechoshwa na kazi fulani, usikae pale kwamba kila asubuhi unarauka lakini hupendi.
Na hupendi kile unafanya.
Okay.
Usikae hapo. Na si kwamba uache kazi.
Usiache.
Usiache kazi, lakini sasa jaribu kuona nitafanyaje ndio nitoke kwa hii kazi niende kwa ile kazi ninapenda.
Alafu pia uwekeze.
Uwekeze. Uwekeze kwa sababu huwezi toka tu uende kwingine, hapana. Kama uko
Hamisi, kwa miaka 2 inayokuja, Hamisi atakuwa wapi?
Hamisi atakuwa mbali. Niko na mipango mizuri mbele yake, mbele yangu. Niko na mipango iko kwa akili yangu. Sitasema sasa, lakini nitakuwa,
Naona tutaanza kukuita Hamisi wa Uber.
Sisemi sasa, lakini wacha wakati wenyewe utasema.
Asante sana Bwana Hamisi.
Ndio.
Viewers, we have realized that you can do wonders with a good plan, ukiwekeza vizuri na kazi unapoona inakuchosha, toka kwenye kazi, anza kazi nyingine na utakuwa unafanya kazi ambayo unafurahia. And viewers, that is the stupid reality. Asanteni sana. Asante Bwana Hamisi kwa kuja. Sasa
Okay, okay.
Sawa bwana. Kumbuka social distancing.
Ndio.
Nashukuru Bwana Hamisi.
Asante, asante.
Hukutuambia Hamisi nani? Majina kamili.
Naitwa Hamis Ibra Matano.
Ibra Matano Hamis.
Hamis.
Asante. Kutoka Kilifi.
Kilifi County.
Asante Bwana Hamisi.